Jeshi la Polisi Nchini Tanzania limesema limeona mjadala katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Nusura Hassan Abdallah kilichotokea huko Mkoani Kilimanjaro. Akitoa taarifa hiyo leo Mei 6, 2023, msemaji wa Jeshi la Polisi Nchini, kamishina msaidizi mwandamizi wa Polisi David Misime amesema taarifa hizo zimekuwa zikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea Jijini Dodoma ikimhusisha Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais Tamisemi Dr. Festo Dugange, ambapo zinadaiwa zimetokana na kipigo kutoka kwa mpenzi wake. Jeshi la Polisi Tanzania limetoa ufafanuzi huo na limeahidi baada ya kuona taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii na kwa sababu zilizotolewa, limeanza uchunguzi kwa watu mbalimbali hospitali alikotibiwa binti huyo, ambapo amesema wanashirikiana na Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka DPP na wadau wengine wa haki jinai.
Tumeona mjadala kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Nusura Hassan Abdallah kilichotokea huko Mkoani Kilimanjaro. Taarifa hizo zimekuwa zikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea Jijini Dodoma Aprili 26, 2023 ambayo ilimhusisha Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tamisemi (Afya) Dr. Festo Dugange, lakini pia taarifa hizo zinahusisha kifo hicho na kipigo kutoka kwa mpenzi wake. Jeshi la Polisi Nchini lingependa kutoa taarifa au ufafanuzi kwamba baada ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Kilimanjaro kuona taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii na sababu zinazotolewa kwamba ndizo zilizosababisha kifo hicho, wameshaanza uchunguzi kwa watu mbalimbali hospitalini ambapo kifo hicho kilitokea, lakini pia wanashirikisha Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka yaani DPP na wadau wengine wa haki jinai. Tungependa kutoa wito kwa mtu mwingine yeyote yule mwenye taarifa zilizo za ukweli asisite kutuwakilishia au tufikishia ili kuharakisha uchunguzi. Jeshi la Polisi Nchini lingependa kusisitiza kwamba mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa itatolewa kwa umma ikibainisha sababu za kifo hicho kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.